Wataabudu katika roho na kweli. So naongea habari ya kuabudu katika roho na kweli. Mama unaponisikia, wewe ni mzee, wewe ni kijana, nataka uabudu katika roho na kweli, na hii kweli ni Kristo. Kweli si mwingine, kweli ni Kristo. Abudu katika roho na kweli, toka katika dini. Dini haitakupeleka mbinguni, dini haitakupeleka mbinguni, kwa sababu tuko na watu katika dunia hii wanaabudu katika roho. Wanaabudu katika roho na ni Freemason, wanaabudu katika roho na ni madevil worshiper, wanaabudu katika roho na ni wafuga majini, wanaabudu katika roho na ni wachawi na waganga, wanaabudu katika roho na ni walevi, wanaabudu katika roho na ni washerati, wanaabudu katika roho. Hawa watu wanaabudu katika roho, wana dini, lakini nimekuja kukwambia, Yesu anatuambia tuabudu katika roho na kweli. Hii kweli ni Kristo na kweli itakuweka huru. Mtu wa Mungu, usifungwe na dini, usifungwe na dini ya shangazi, usifungwe na dini. Ulizaliwa katika kizalia cha dini? Hapana, mfuate Yesu, mfuate Yesu, mwabudu Yesu, mwabudu Yesu katika roho na kweli. Hey, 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 hey. Unasema mimi sina dini, mimi ni mpagani, wacha nikae nyumbani. Nataka nikukumbushe leo hii, Yesu amekuja kwa sababu yako wewe mpagani, amekuja kwa sababu ya wewe kahaba. Yesu ana haja na wewe mlevi, ana haja na wewe mchawi, ana haja na wewe mganga. Yesu anasema ya kwamba sikuja kwa wazima, nimekuja kwa wagonjwa, nimekuja kwa kile ambacho kimepotea. Mwana wa Adamu amekuja kutafuta kile kilichopotea. Nataka niseme na wewe, haijalishi umefanya kazi ya ukahaba miaka mingapi, haijalishi umekaa katika mpango wa kando miaka mingapi, haijalishi umetoa mimba miaka mingapi, haijalishi umechukua wake za wenyewe miaka mingapi, haijalishi umechukua waume za wenyewe miaka mingapi. Siku yako imefika, siku ya wokovu imefika. Mwanamke Mariamu alikuwa kahaba, alikuwa mtu mwenye tabia ya kuchukua waume za wenyewe, lakini Yesu alipokuja, Yesu alipokuja alitaka kupigwa mawe na Wayahudi, wakamleta kwa Yesu, wakamwambia ya kwamba Bwana, Torati inasema mtu akipatikana amezini apigwe mawe mpaka kufa. Yesu akasema mjui, nimekuja kukomboa kilichopotea. Mama huyu amepotea, lakini nimekuja kumkomboa. Yesu akasema ya kwamba kama kati yenu kuna mtu hajatenda dhambi, au wa kwanza kumpiga mawe. Wakaangaliana na kuondoka. Yesu akamwambia mwanamke kahaba, umesamehewa na usifanye dhambi tena. Yesu amekuletea wokovu. Yesu anaja na wewe, haijalishi umefanya nini kahaba, haijalishi umekuwa mchawi miaka mingapi, haijalishi umekuwa mganga miaka mingapi, haijalishi umekuwa mwizi miaka mingapi, haijalishi umekuwa mkora miaka mingapi, lakini nataka nikwambie, Yesu amekuja kwa maisha yako, amekuja kukomboa kilichopotea. Haijalishi umesengenya watu miaka mingapi, haijalishi umekuwa na choyo miaka mingapi, haijalishi umekuwa mnafiki miaka mingapi, Yesu amekuja kukomboa, amekuja kukutoa katika ya mikataba. Haleluya! Hey, hey, asante, asante. Yesu anaja na wewe, wewe unanisikia? Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Damu yake ilimwagika msalabani, alipokea mapigo, alipokea aibu, alikubali kuwa maskini. Yesu anaja na wewe, alikubali kuwa laana ili wewe baraka. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Usifanye kuwa moyo wako mgumu, usiseme wakati bado. Yesu akasema sijui masaa na sijui wakati.